Na si ati ni hapa peke yake.
Wote.
Unajua Jua watoto wamekuwa wakisoma, jua saa zingine una feel ni kama watoto wao wamewasoma, lakini si kupenda kwao.
Worldwide, Kenya mzima.
So watoto wameanguka vibaya na hata nashuku wengi wao kama hii kaunti yetu walisaishiwa mtihani kama malecturer wamechoka day
County.
Wamechoka.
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 Ma examiner walikuwa wamechoka day 4.
Eh.
Sasa serikali tunaomba mshughulike hapo kwa cut off.
Cut off. Serikali cut off.
Msiposhughulikia cut off.
Hiyo story kwanza, kati hiyo story kwanza. Tunaangalia kamera gani?
Hii address.
Hiyo iko hapa mbele. Hiyo story imenikasirisha sana.
Pole pole.
Ndio kwanza unaona last born wetu ameamua kukua last hata kwa exam. Na imagine amepata marks ngapi?
Serikali cut off.
Amepata marks 11.
11.
Hiyo kadi hiyo points zenye amepata ni 11. Amebakisha moja peke yake afikie disciples wa Yesu.
Cut off.
Lakini
Serikali cut off hiyo kitu.
hata angepata 12 ingekuwa poa sana, lakini sasa Peter angekuwa hapo ndio hajapita mtihani.
Hiyo ni kweli.
Yaani ameanguka mitihani zote. Sasa kitu kama physics, physically speaking, hiyo ni kitu ya kuanguka.
Aje.
Sasa utaanguka aje
Kusoma sasa physics, kuangalia tu Mesopotamia, kuangalia penye agriculture inalimiwa in Egypt
Hydraulic.
ni kitu ya kuanguka hiyo shwari.
Serikali cut off.
Hiyo story imenikasirisha sana.
Mimi imenikumbusha
Sasa nikuulize kitu kama CRE, ukiangalia vizuri ni kitu ya kuanguka.
Sasa CRE utaanguka aje?
Si kitu ya kuanguka.
Hiyo ni kitu ya kuanguka.
Si ni ya kanisa.
Hiyo si ni art and craft, unaanguka aje?
Kuangalia 2 plus 2 plus 3 plus 4 minus 2.
Arithmetic.
Kuangalia the cathedral law ni vitu za kuanguka hizo shwari.
Hapo hata Yesu mwenyewe alituangukia mara tatu na bado mtu anaanguka.
Hiyo ni algebra rahisi sana.
Mbona mtu aanguke mtihani saa kama saa hii?
Hiyo ni kifafa, hiyo ni epilepsy na ni ugonjwa mbaya sana.
Nje sasa huyu sasa biology ni kitu ya kuanguka.
Hiyo ni kweli. Ai.
Haya, hapana.
Biologically speaking, kuangalia tu venye gari inatengenezwa, kuangalia types of metals and rocks, ni vile wanabuy
Vile wanabai
Hiyo ni kweli.
ndio ikuja biology ni kitu ya kuanguka.
Hiyo ni kweli. Simple physics.
Sasa utaanguka aje hiyo?
Mbona uanguke vitu kama hizo?
Hiyo ni kweli.
Mi naona serikali ishughulikie hiyo story.
Hiyo ni kweli.
Ndio hiyo story imetukasirisha sana.
Hiyo ni kweli.
Unanielewa?
Hiyo ni kweli.
Hizo subject ingine kama gani? Kama chemistry.
Geography alipata nini?
Chemistry tulikuwa tumeiongelea
Hapana.
Bado.
Ah, hapana.
bando. Sasa kuangalia chemistry shwari. Chemistry ni kitu ya kuanguka hata ukiwa mjinga aji.
Sasa utaanguka aje?
Si kitu ya kuanguka.
Sasa kutumia sign language pekee kwa chemistry ni kitu ya kuanguka hiyo.
Hiyo huwezi.
Hiyo si kitu ya kuanguka.
Kuangalia kwenye miwa zinapandwa venye zinatengeneza sukari ni kitu ya kuanguka hiyo.
Bana. Na huwa anatumwa hapo kwa chemist kila siku.
No.
Na anatumiwa miwani.
Ah.
I make sense.
I make sense.
Alafu na literature literary, uliona hiyo pia?
I make sense. Ni kitu ya kuanguka hiyo. Sasa mimi naangalia naona serikali inafaa kushughulika.
Sana.
Ndio ukiangalia watu wengine wameanguka, kuna watu wamepata marks hata kidogo kuliko mikate yenye ilibaki wakati Yesu alifanya miujiza.
Hiyo ni bakery.
Unaona?
Yeah.
Inaeleweka.
Yeah.
Lakini bro, labda ako na talanta ingine, labda hujaangalia huyo brother yako, labda ako na talanta ingine,
Talanta kama gani kucheza?
labda ya kucheza
Sasa mbona acheze na mtihani? Mbona acheze na mtihani?
Ama anapenda Mungu.
Si angecheza na kitu ingine?
ama wewe unaona aje? Unaweza sema aje bro?
Mimi hapo yenyewe siwezi sema juu mimi yenyewe si msemaji, lakini tuseme tu huyo kijana alikuwa sawa. Juu hujui mtihani alikutana na nini kwa mtihani huko.
Lakini kama anapata max
Juu kama wewe ulikuwa
Hakuna venye unaweza anguka
12 kama disciple,
lakini huyu alidanganya bro yako huyu.
mtihani.
Alikuwa amemwambia ati asome tu vitu za corona, trending topics zitakuja.
lakini kama
Hakuna swali ya corona ilikuwa kwa mtihani.
Sasa watu kama nyinyi ndio mnapoteza hii nchi.
Hiyo ni kweli.
Toka hapa. Wewe hata ndio umefanya watu wanaanguka.
lakini bro, mi nakwambia ukweli, mi nakwambia ukweli, serikali.
Tembea. Wewe talent yako imekufikisha wapi?
Hiyo ni kweli.
Angesoma angekuwa mbali sana.
Ungesoma ungekuwa mbali kuliko hata tu nisiongee vibaya.
Ungekuwa na ndege bro.
Yeah.
Hiyo kitu bado nasikia hatujamaliza.
Ni station gani?
Hii inaitwa
Hata wewe toka unatuuliza maswali na hata utulipi. Hata mikate zenye zilibaki wakati Yesu alifanya miujiza.
Hiyo ni bakery yeah.
Yeah.